Ambayo anatokea kipande cha Biblia kule, mistari fulani hivi ambayo inakufanya basi uende na weekend yako vizuri, lakini pia ujisikie vizuri. Unajua kuna time mtu unaweza ukawa umekata tamaa maybe, si ndio? Eh? Yeah, hatari. Bana, kuna saa mtu unaweza ukawa umekata tamaa, kuna saa mtu ukawa ujisikii pia vizuri tu, kuna saa mtu ukawa we ni wa kulaumu, kuna saa mtu ukawa uelewi, yani unaelewa eh? Maelekezo yanakuja lakini we uelewi kabisa. Sasa hii hapa uwaga inakusaidia sana kuanza siku yako vizuri na ama kumaliza weekend yako vizuri pia, ukiwa unategemea kwamba huu mstari ambao nimeusoma hapo ama huu mstari ambao ndani ya The Morning Square Show umetoka, basi utakuwa uko vizuri kabisa katika maisha yangu, si ndio? Eh? Na kuna muda pia mtu hana time ya kupita na Bible kabisa maishani mwake, yani yeye anaenda tu, ila anakumbuka Zaburi 123 au Zaburi 23, yeye anaijua tu kichwani, Bwana ndiye mchungaji wangu, ndio eh? Anyway, niko na DJ Brown, kaka DJ, na leo katika Mastori ya Bible tunapita hapa. Karibu. Karibu kwenye nani mastori ya Bible. Au unaanza kutafuta vitu vyako material, unajua katika kuzungumza hivyo. Bana. Eh? Okay. Bana, leo tunapita ndani ya Petro 1, Petro wa kwanza. Si ndio? Petro wa kwanza mstari wa 5:5. Petro wa kwanza mstari wa 5:5, si ndio?
Mstari wa 5.
5. Eh?
Eh?
Au kuna mlango? Eh? Bana, kama wewe unafuatilia kupitia Jarodev, Facebook Jarodev TV, basi utakuwa na wewe tumeshafungua pamoja. Ila ni Petro wa kwanza mstari wa 5:5. Petro wa kwanza mstari wa 5:5. Brown, niko vizuri. Petro wa kwanza mlango wa 5. Anyway, tusipoteze time bana. Petro wa kwanza huu hapa unaoletwa kwenu na WERCA, lakini umetoka kwa Monica Mona moja kwa moja kabisa kukufikia wewe msikilizaji wetu. Hatujui jina lako, lakini tunatumaini saa hiyo wakati unatuandikia jina lako tunaenda sambamba kabisa na unafungua nini? Unafungua Bible yako. Na time hii hapa naenda kukusomea kwa wale ambao hatuna Biblia sahihi. Sasa ndio naenda kusomea. Na imeandikwa hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungieni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Hiyo ni Petro wa kwanza mstari wa 5:5. Niacheni. Si ndio? Si ndio? Ametisha sana Sule. Sule, much respect bro.
Yo, ni aje?
Poa.
Kama kawa. Eh? Wanakuambia ubaya ubwela.
Bwana bwela.
Au sio? Nimekubali kodi leo. Kodi
Hatari.
za mbele fulani hivi fresh. Bana,
Msema kwanza hiyo ni Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ngapi?
sura ya 5 mstari wa 5.
Safi. Okay. Bana, tunachokiona ni kwamba tukusoma mstari tunaonyesha jinsi ya au inakuonyesha ukiwa kama kijana lazima uwe mtiifu
Na mnyenyekevu.
na mnyenyekevu, haijalishi uko wapi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ukiwa kama nini? Unajua kijana ndo tunajua age yetu ilivyo sasa hivi.
Ukiwa kama kijana.
Wanasema ukiwa kijana unakuwa wa moto, haijalishi, yani unaona kabisa kwamba dunia yote ni ya kwangu, lakini kuna time tunakumbushwa kwamba kuna heshima na unyenyekevu.
Mambo ya moto. Hutakiwi kupitwa na kitu. Ni ya kwake ya.
Umeona? Kila kitu unachokiona kipe heshima yake. Umeona? Na panapokupasa kufanya unyenyekevu lazima ufanye hivyo, lazima unyenyekee.
Nyenyekea.
Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo kijana, kuna muda tunakumbushwa, unaona kwamba Biblia ndo kila kitu. Umeelewa?
Umeongea vizuri hapo penye panapokupasa kuweka unyenyekevu, weka unyenyekevu. Panapokupasa kunani kuchangamka, changamka. Right?
Yaani kila kitu ina sehemu yake.
Kila yeah.
Lakini tukiwa kama kijana tunaangalia kabisa kwenye masuala ya utii, Umeona eh? Heshima ile, kunyenyekea kitu wingi inakuwaga ni ngumu, unajua kutokana na tunasema makundirika ile tunakuwa nayo.
Test ndo ilipo hapo. Yeah.
Wengi tumeshajiwekea hope kwamba fresh mimi nitapata mbele au nitafanya hivi.
Mi mtu fulani mi siwezi kumnyenyekea kabisa.
Umeona?
Mi wa kunyenyekewa ni Mungu tu.
Umeona?
Sela naongea hivyo. Wa kunyenyekewa mi ni Mungu tu. Mi hamna mtu yoyote ambao naweza kumwogopa.
Kwa hiyo unaona hata kabisa Mungu wapinga wenye viburi. Umeelewa eh? Mungu wapinga wenye viburi. Sasa dabo no, no sio leo si leo sijachukua.
Shaanza kutafuta material. Ni mimi nakuelewa. Nakuelewa.
Leo umenipia mstari hapa.
Ah, sawa, nakuelewa lakini mimi nakuelewa. Brown nakuelewa kabisa.
Umeelewa dabo?
Yeah.
Tunaongea tu ile reality kwamba Mungu wapinga nini? Wenye viburi. Umeelewa eh? Lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haijalishi ni wapi. Umeona? Yeah, unajua umeleta mstari afu nakumbuka kuna ni status mwana aliweka. Ndio maana kwamba vijana sometimes tu tunatia haijalishi ni wapi. Umeona? Na heshima lazima iwepo. Kwa hiyo jamaa alitumiwa message. Umeona? Baada ya kutumia ile message akawa anajibu, yani aliulizwa tu kijana habari. Umeona? Sasa sijui alikuwa amechafukwa, sijui alikuwa ametoka kubeti, haeleweki ilikuwaje.
Amevurugwa.
Kwa hiyo jamaa akawa mkali sana. Umeona? Lakini huyo akamwambia samahani bana, field unafanya wapi? Umeona? Baada ya kuwa yani kuwa mkali nini na kutoa maneno. Unajua kwamba vijana tuna kauli fulani tunakuwaga nazo, vijana ambao hatujatulia chini. Umeelewa eh? Yaani kuna mbao fulani kakuinua. Umeelewa? Au madhabahu fulani kakuinua, tunajua majibu yetu yanavyokuwa. Kwa jamaa baada ya kuataki ndo baadaye kama jamaa akamwambia basi asante, mimi ndo nilikuwa HR mwenyewe. Kwa hiyo yani ndo nilikuwa namuita kwamba akishamaliza ile field apige kazi kabisa. Sasa pale wewe unaanza kumbembeleza vipi yule mtu akuelewe? Na tayari kuna majibu fulani umeshatoa, kuna kauli,
Ushatoa shombo. Maana age fulani hivi unakuwa shombo.
kuna mapovu umeshatoa, kama ameamua kufua. Umeelewa? Kwa hiyo mwamba yeye alichoshare ni nini? Na yeye alikumbusha vijana pia kwamba kuna kitu sasa kinaitwa hekima, kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Unaelewa? Kuna heshima pia.
Yeah.
Umeelewa? Hasa ile ameshatufundisha na inge. Sasa ndio hiyo unakuta adabu sasa unahangaika mtaani nini aso za hapa na pale, alafu mchongo unatokea kama hivyo, mtu anakuuliza vizuri tu. Wewe unaamua kumwaga shombo lako sasa. Umeona? Alafu baadaye ndo anajitambulisha vizuri. Alafu maisha mengine yanaendelea. Shida sio za kwake.
Okay.
Unaelewa dabu?
Yeah.
Yeah.
Shida ni za kwako wewe ulizoenda nazo.
Shida ni za kwako wewe.
Kwa all in all tunaambiwa kwamba tuwe na respect, yeah?
Aha.
Tuwe na respect kwa wale watu ambao yani kwa ule muda ambao wewe unatakiwa kumheshimu mtu, hebu mheshimu, mpe heshima yake, si ndio?
Yeah.
Na ndio ile what goes around comes around. Ukwai kumheshimu mtu unashangaa uzee wako hamna, yani hadi mtoto mdogo hivi yani akurushia tu bonge ya mtusi, uelewi kwamba hii kitu imetokeaje. Kumbe ni wewe ambavyo vile ambavyo ulikuwa unaishi na watu, vile ambavyo ulikuwa una treat watu ambao wamekuzidi labda, unaelewa eh? Kwa hiyo ndio hivyo, leo ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Wewe.